Wacha nikuulize kwanza before I proceed, pale kwa YouTube yangu enda pale subscribe Uncle Simeon Officer, enda pale subscribe YouTube channel, okay? Wherever you meet this video, go there to my YouTube channel, andika Uncle Simeon Officer, utanisubscribe, utapata nini yangu hapo, subscribe, okay? Alafu naulizanga, by the way, hii nguvu ya kuambia mtu hebu kata kidogo, mtu anapiga. Wewe kuna akili kweli? Unaambia mtu hebu kata kidogo, mtu kuna call inaingia. Kwani mimi huyu unaosema kata kidogo na mtu anakupigia, kwani huyu ni warthog ama huyu ni baboon ama huyu ni mbuzi ama huyu ni ng'ombe? Mnamwambia kata kidogo, kuna call inaingia, kuna mtu anakupigia. Shame on you. We must stop that character. We must stop that character of telling someone that hebu kata kidogo, mtu ananipigia. Wewe nikikupata wewe. By the way, there are only two people in this world that you should not forget about them. Only two people, no matter what, no matter you are rich, no matter you are poor, no matter ukoaje, no matter maisha yako imechange, no matter maisha yako haijachange, but never forget about these two people in your life after they have done for you something good in your life. Never forget about but some. Never forget about someone who lost everything to make you win. Narudia. Never forget about someone who lost everything to make you win something. Nimetoa miwani, nataka munielewe. Usiwahi sahau mtu ambayo amefanya kila kitu na ametoa kila kitu chake ili akuweke tu upate kitu ulikuwa unataka. Wengine ni wapumbavu sana. Sana sana my brothers, my sisters. Hii kitu goes to relatives. Hao ndio watu ukiwasaidia ukilose everything, man, nataka nisomeshe mtoto ya huyu. By the way, umechukua mtoto wa mtu ama relative yako umempeleka kazi. Sijakwambia ukuje unisaidie mimi. Sijasema wewe nakupea hii ukuje uniregeshe. Hapana, sio hivyo. I'm just trying to say, unajua kitu, pesa ni kitu inaisha. Mali ni kitu ambayo inaisha. But nimekusaidia, umepata kazi, umekupeleka nje, ng'ambo huko unapata madollars. Now mimi maybe nilitumia pesa zangu mingi nikikusaidia. Na sijakwambia uniregeshe, by the way. I'm just trying to advise to you people. For instance, ikiwa hivyo mimi itafika mahali mimi sasa pia nimekuwa retired from government, sina lolote. Maanake mali ni kitu ambayo inaisha. Alafu upate mtoto yangu, wewe nilikusaidia, sasa upate mtoto yangu hana lolote, alafu naanza kumdharau, mnamuona tu kama ghasia mbele yako. Sio poa. Baba yake alikusaidia. Never forget about someone who lost everything to make you win. Don't forget. Wengine watu pumbavu sana wakipata mali wanasahau watu. Acheni ujinga bwana. Number 2, the second person. Never forget. Never forget. Niliziandika. Never forget someone who stood with you ama who was with you in every situation you are going through. Narudia, never forget someone who stood with you during your pain. Yani, nakwambia, yani amesimama na wewe, no matter what, amesimama na wewe. Anakudefend. Anakwambia wewe ni rafiki yangu, sitakuacha, nitasimama na wewe na tukifungwa tutafungwa pamoja. Amesimama na wewe ukiwa mgonjwa usi, wewe ukisupport ameanza kudharau. That's not making sense. Ametoa pesa yake, amekulipia bili ya hosi, anakuletea chakula hapo, Ya mwishowe anakupeleka nyumbani ama kilia bili yako zote. Wewe na akili yako ndogo, in one month umeshamsahau. That's someone like that hufai kumsahau hata kidogo. Unafaa uandike yeye kwa historia yako. Mtu amekutafutia kazi, amesoma na wewe every situation you are going through. Alafu unakuja sasa umepata ile kazi, umeanza madharau. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ukumbafu. You must stop that nonsense. By the way, hii nguvu ya kuuliza msichana kama uko single ama unauliza mwanaume wewe uko single ama wewe uko single, mnapatanga wapi by the way? Kama wewe ni msichana, hii nguvu ya kuuliza mwanaume uko single, hii nguvu umempata niko na beards, niko na kila kitu, alafu unaniuliza kama niko single. Huh? Niko single. Hey. Wewe join the line. Join the line, outcome itatoka. Tangazo itatangazwa ile wakati ya wedding, tutajua nani aliwin. Mtu akiuliza hapo nje you are single, msichana, wewe watu usimjibu, mwambie join the line. Siku ya wedding tutajua nani who is the winner. Because what ladies can play you. Anaweza kuwa na wanaume wengi lakini amependa tu moja tu ambaye ameweka kwa akili yake, huu ndio lazima nioe. Wewe na mpumbavu zako na kichwa yako kubwa unapenda mtu ambaye kuna bwana yake tayari. Hii bana, acha ni upumbavu. We. Na sisi tunaoa wale wako na watoto ndio tunawaoa. Hao ndio wako. Au masingle ndio wana masingle mothers ndio tunataka. Hatutaki wale wanajifanya ni slay queens. Ametoa mimba mara 20 alafu anakuja hapa anatanganya hana mtoto na ako nayo. Kama ulizika mtoto sema ulizika. Alikuwa mkamzika. Na hata mwenye amezika mtoto, matetea mtoto mmoja, matiti yake haiwezi fika kwa kitovu. Kama ulizika mtoto sema ulizika. Na kama ulitoa mimba mara 20 tuambie ulitoa. Na wewe sasa wewe hautazaa. Nani alikwambia utoe mimba? Nani anakuambia utazaa tena? Who told you? Who told you? Unatoa mtoto watoto 4, alafu unasema bado utazaa. Hakuna kuzaa. That's why I like wale wako na watoto. God bless you people.